Mbele, which ni ukweli, wamekuwa na advantage over some communities, but we have had 10 years of devolution. We have taken billions to a county like Busia, billions for 10 years of devolution. Enda uangalie stadium ya Busia County, County Stadium. Kukinyesha for 15 minutes huwezi ingia kwa hiyo stadium, matope hadi kwa gate. Despite the fact that we have had billions for 10 years for devolution, what have we been doing for ourselves? If you have done nothing for your own people, do not blame other people when they do things for their people. Nilikuwa nimesema hapa, sisi kama Waluhya bado niko na shida na viongozi wa kabila yetu Wakisii ambao wanatoshana kama Wabukusu peke yao, watu wachache. Leo Wakisii wamechagua hadi MCA Minnesota. Waluhya mahali tumeenda mbali ni Kangemi na Kawangware. Wakisii hawakujipeleka ka Minnesota. There was a leader from their community who went to Minnesota and identified community opportunities that can benefit his people. Yeye ni Mkisii, alifikiria watu wake, akafikiria Wakisii. Today ukiona Mkisii hapa anatembea na bahasha siku mbili, kesho amewin green card. Ukienda Bungoma uulize mtu umeapply green card, hata hajui hiyo ni nini. Anakuuliza green card ni ya kwenda wapi? Because we have not even enlightened our people to take advantage of the opportunities that can benefit them. How do we blame other communities? My constituency is Kanduyi. Access to tarmac road in Kanduyi is less than 10%. Barabara ambayo inapita Kanduyi hata haikufaa ipite hapo, ni vile Kanduyi ilikuwa mbele. So barabara kukuja ikawa hakuna option, ikabidi ni hii ya kutoka Nairobi ikienda Busia, na barabara ingine ya kwenda, hiyo ndio barabara ya lami peke yake Kanduyi constituency, na lami ingine kidogo imejengwa saa hii ishaanza kuporomoka. Do we blame a member of parliament for Kikuyu constituency for not building roads in our areas? Saa hivi vile tuko hivi, Wetangula ni speaker wa National Assembly. Resources za nchi zinagawanywa hapa bunge, which means every parliament business the speaker must append his signature. Kama kuna allocation ya pesa, Wetangula juu anatoka Bungoma, lazima aangalie Bungoma iko na ngapi. If we are getting zero allocation, we blame not other people but our own leaders in parliament, beginning from the speaker. Leo hii wakifuta Wetangula, hata watu wa Mogoya watajua Wetangula amefutwa, kwa sababu there is no difference. His leadership has no impact on the community. Dr. Mukhisa Kituyi alikuwa waziri wa trade kwa hii nchi. Ukienda kwa ofisi yake kama Mluhya anashangaa, kwanza ulijua aje hiyo ofisi? Hapa ulijua nani alikutuma ukuje hapa? Yaani we anashangaa mtu, huyu mtu hadi anajua ofisi yangu. Alafu anakuuliza maswali mingi, umesoma hadi wapi? Ukipersist anakuambia amepiga simu. Unadhani amekutafutia kazi mzuri. Kumbe amepiga simu industrial area, uende ukabebe chuma Apex Steel. Kazi ambayo huwezi fanya miaka 2, hiyo joto itakuwa imeua, hata huwezi zalisha. Ukifanya mwaka moja, bibi anaanza kushangaa, wewe shida ni gani? Our people. Mkikuyu akiona Mkikuyu mwenzake amekuja kutafuta kazi, kwanza ana confirm kama kuna kazi. Kama kazi inapatikana ya diploma, kama we ni mtu wa form 4 kwanza unapewa. Juu wako na university anakwambia wewe enda ufanye diploma hapa Mount Kenya University. Anapigia vice chancellor, ni Mkikuyu mwenzake. Urari hata ya dirago. Wanaongea, wewe unaenda hapo. Kama we kichwa ni mgumu kabisa huwezi soma, wanakuprintia yako. Hii vitu they are doing it to help their own people. What have we done to help our people?
Wacha nimalize na example ya Wakale. The first African student to study in Australia was Biwott Nicholas in 1961, Melbourne University. Wakati alifika Australia akarealize Australians wanafanya large scale farming, kondoo, mbuzi, ng'ombe. At that time Wakale hawakuwa wamesoma sana. Consider a school certificate, you could not even give him an opportunity. Lakini akanegotiate akasema Wakale wanapenda kazi ya kuchunga ng'ombe. Akanegotiate for cheap labor. He ferried his Kalenjin people to Australia. Leo Wakale wakwanga na annual Kalenjin festival in Australia. They are large enough to even elect a member of parliament. They have transformed their villages using salaries they are getting from manual job from Australia. Saa hii ndio maana unasikia kuna conmen wanaweza enda Rift Valley akoni 1 billion leo, baada ya siku mbili conman mwingine aenda akoni tena 1 billion. Na wako nayo, wanakuja tu wanalalamika na wanarudi. Unaweza koni 1 billion Bungoma? Utakoni nani? Why is it that there are no con men in Bungoma? Because there is nothing to be conned there.
How did Baba Obama go to?
Yes, I want to.
Come to that. Finish with that.
If you are not thinking about empowering your own people, the position you are holding is useless and we should get it and give it to someone else. Mtu ambaye alifikiria Wakenya wote, nimekuwa nikipiga example, Tom Mboya and JF Kennedy Airlift. Alifikiria ndio tukapata baba ya Obama, akaenda Amerika akazaa Obama.
And so many others.
Hata huyu the late Professor Wangari Maathai was a beneficiary of the Tom Mboya Airlift. That is the importance of positions of power. That if there is no trickle down of resources to the people, you are so useless. Ni kama yule mzazi alifunza mtoto wake akakuja Nairobi akapata kazi kwa bank, lakini kazi yake tu ni kwenda Sabina Joy, anatembea tu huko Nairobi mpaka mzazi wake anapasulia watu kuni ndo akule. Alafu mtoto wa jirani anamwandikia maziwa kwa jirani, anasema we mzee, kunywanga maziwa, ikifika Friday nitalipa. Huyo mzazi, mtu wa maana ni huyu mtoto wa jirani ama huyu wake? Sasa mimi nikisifu mtu kutoka kwa kabila ingine, kwa sababu ameniona nikiongea hapa, akaona hii talent tukiinurture kesho anaweza kuwa mbunge, nitakuwa nimekosa. What has stopped people from my own community to do the same? We must be thinking about our people. If leadership is not impacting the community you come from, get out of that position. And as we vote next time, vote for someone who can help you and your community, leaders from your own communities. Tribalism sio mbaya, but bora isikuwe negative. If a Luhya has empowered his own Luhyas, that's a good person. Kama wewe ni Mkale, tafuta Mkale wa empower nyinyi. Huyu Mumasai atafuta Ledama awaletee empowerment. And at the end of the day, we will come to the table, all of us are empowered. Hao wakiongea wako na bilioni 4, sisi tunaweka 6 kwa meza. But we cannot continue with saying these communities are ahead of us, we should stop them so that we can close in. Tumekuwa na 20 years of CDF. Why are we still having a problem of road connectivity in Rongo? Why are we still having a problem? Hata ukienda kutafuta M-Pesa change ya 1000 in Kimilili constituency, utakuwa na ngumu. Utazunguka hii maduka yote, hii hatuna, hii hatuna, hii hatuna. Why is that the case? Because the people have not been empowered. And when people are not empowered, who is the problem? Everything rises and falls on leadership. Therefore, I am asking the Kenyan people not to be negatively ethnic, but very positive. Nikimaliza, mimi bado ninasema harambee.